Amen. Usikubali kuteseka wakati Yesu yupo. Nakumbuka siku moja mahali ambapo nachunga, mchungaji wangu yuko mahali fulani Beti, niliwahi kuitwa na watu wenye dini fulani, wakasema, "Pastor, tunakuomba uje." Ni maeneo ya kuletwa kwa Robati, Mbezi mwisho kwa Robati. Wakaniambia tuna mgonjwa wetu, aha, njoo muombe. Nakumbuka mkango alikuwa chuo cha Biblia Mbeya. Nikamtafuta kijana mmoja, huyu kijana yuko Tunduru kule ambako nikushuhudia jana habari zake. Yule kijana anaitwa James Matias. Kamwambia dogo, twende tukafanye huduma. Jamaa amesomea sheria, akasema mimi na sheria naachana nayo, natembea kwenye sheria ya neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Tulipoenda kwenye ile nyumba tukakutana na fensi kubwa sana. Halo, tukaingia kwenye hiyo nyumba, imezungushwa fensi ya kutosha. Alafu yule mtu alikuwa ana uwezo wa kutosha. Kuna gari la kazini la mama, kuna gari la kazini la baba, kuna magari ya kwenda sokoni. Watu wamebarikiwa, ukiwaangalia kama wanapendeza, ukiangalia kama wana amani. Lakini nataka nikwambie, kaa naye dakika 5, utaona magari hajampa amani, utamwangalia fedha itampa amani. Jibu la kweli liko ndani ya Yesu. Amani ya kweli iko ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Tulipofunguliwa lile gate, tukatia timu, tukaingia kwenye sebuleni, nikakutana na ndugu zake. Hiyo siku sitaisahau, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Ndugu amekuja kuona yule mama, maana alikuwa na fedha, alikuwa na hela zake, lakini amepigika. Tukakaa sebuleni, walichoniambia ni hiki: mchungaji, tunaomba usikae sebuleni, tunaomba usiishie sebuleni, maana mgonjwa wetu hayuko hapa sebuleni, mgonjwa wetu yuko chumbani. Siku hizi huko chumbani kuna kachoo hapo kazuri, kuna kabafu kazuri, kuna kativi kazuri, unajinafasi tu. Kwambia kwa hiyo tuingie chumbani. Wakasema mlango umefunguliwa. Tukaingia chumbani kwa yule mama, tunakutana na jimama limeshiba, lakini yupo kitandani, amekaa pale kitandani. Napewa historia na mwenyeji wangu, anasema, baba mchungaji, huyu mama unayemuona amekaa na mwaka mmoja hajawahi tembea kwenda sebuleni kwake. Alikuwa mfanyakazi mzuri, kwa sababu ya ugonjwa haya ilibidi aache kazi, ama kwa kupenda ama kwa kulazimishwa. Mama kaacha kazi nzuri aliyoipenda. Kwa hiyo watu waliotamani kumuona waliingia hadi chumbani, wale waheshimiwa wanaotafuta kumuona. Alo, nilishangaa kwenye ile sebule kulikuwa na vituko vingi, kwenye ile sebule kulikuwa na vimbwanga vingi. Nilikutana na vichupa vya kila aina. Kama kuna vimaji vya upako nilivikuta, kama kuna vitu vya upako vya mafuta nilivikuta. Nikamwambia mama, kusanya makorokoro yote, weka kwenye mfuko. Hapa sio habari za mafuta, sio habari za mchanga, hapa ni habari za mwanaume mmoja tu, anaitwa Simba wa kabila la Yuda, anaitwa Mnazareti, anaitwa Yesu mtenda miujiza. Nikamwambia kusanya. Alikuwa na vitabu vya kila aina. Halo, alikuwa na visaidizi vya kila aina. Nakumbuka nilipokuwa kwenye dini yangu, vingine unahesabu kwenye mkono, hata VNA.
Unahesabu na maliza, unaanza tena kule kulikotoka, lakini havijabadilisha mtu. Alipokusanya vyote, nikamwambia mama, sasa tunaanza darasa la kuokoka hapa. Unamfahamu Yesu? Akasema namsikia. Ni kweli nimeombewa sana, lakini bado nimepooza hapa kwenye kitanda, sijawahi inuka. Nikamwambia sikiliza, ukimwamini Yesu, hata unayenisikiliza kwenye redio wapo, hata kama uko Mbezi mwisho, hata kama uko Goba, upo Kimara, upo Bonyokwa, uko Msakuzi, uko Morogoro, neema ya Mungu ya uponyaji inaweza kukufikia. Uko kwenye mtandao wa kijamii, pale pale ofisini ulipo, neema ya Mungu inaweza tembea. Sema amen. Mama nikamsemesha habari za Yesu, akawa tayari kuokoka, kaongoza sala ya toba, kamwambia Pastor James tuombe na yule mama. Na tuliomba, tulianza kumshukuru Mungu, tukaabudu kwa ufupi, uwepo katembea, Mnazareti kashuka, kashangaa mama anapiga kelele. Kelele hiyo ilikuwa sio ya kawaida, ilifanya waliokuwa ndani kule kwenye sebule, wakati sisi tunaomba, wao walikuwa wanaendelea na stori zao, hawana habari na kinachoendelea kule. Kelele ikazidi, nikasikia kule sebuleni kumekaa kimya. Yule mama akaendelea kupata huduma. Ndani ya dakika 20 ikamwona mama anatiwa nguvu. Kaambia mama, unainuka kitandani saa hii. Kaambia mchungaji, bado nasikia maumivu. Nikamwambia Yesu alisema imekwisha, amini, imekwisha. Acha nikwambie mama, tukamkamata miguu mikono. Kaambia mama, shusha miguu yako kwenye chini hapo, akashusha. Kaambia mama, hebu simama. Mama akasimama. Kumbuka na zaidi ya mwaka hajawahi simama, kwenda wala wapi hajaenda. Kilichofuata kulikuwa kuna listuli likubwa, na ile listuli lilikuwa la mninga fulani. Alafu nikamwambia mama, hebu inama. Akainama na uzito wake. Nikamwambia libebe hilo listuli. Akabeba, kaanza kutembea. Anatamani kwamba tembea na hilo listuli hivyo hivyo, jikaze mama. Anaenda upande huu, anataka kuyumba yumba, kaza miguu, imani yako inakuponya, imani yako inakuponya. Ndani ya dakika 10 zingine nikamwambia achia sasa mama hilo listuli. Leo hatukuachi chumbani, leo naenda sebuleni. Haleluya! Ninampenda Yesu wa Galilaya, ninampenda Yesu mtenda miujiza. Yuko mahali hapa jioni ya leo, aondoe shida ulionayo, aondoe mateso ulionayo, aondoe msiba ulionao, aondoe kilio ulicho nacho. Anaweza yote. Yeye ni mwanaume pekee anasema tangazo ambalo hakuna nabii, hakuna mtume aliwahi tangaza tangazo kama la Yesu. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Haleluya. Tuko hapa kwa sababu tumepumzishwa na Yesu. Akamwambia mama, twende sebuleni. Mama akajitahidi. Ushuhuda kwa mwisho, akafika mahali akanyanyua mguu wa kwanza, wa pili, nikamkuta yuko tayari sebuleni. Wacha nikwambie, umati uliokuwa pale pale sebuleni wa ndugu wengi walipomuona mama ametoka chumbani, waliangua kilio, walilia, hawakuamini kilichotokea siku ile. Halafu wakalipolia kama dakika 5 hivi, mmoja kiongozi wao akasema wa familia, sasa pasta, wachungaji, mtuambie huduma hii inapaswa tulipe shilingi ngapi? Tukawaambia sisi sio wale wanaowauzia mafuta, sisi sio wale wanaouzia mchanga na vitambaa, Sisi ni wa ukoo wa Yesu, tumepewa bure, tunatoa bure. Nikamwambia dogo tukimbie. Wacha nikwambie, hatukuaga. Biblia anasema mtakapokwisha kufanya yote mlioamriwa na Baba yenu wa mbinguni, semeni sisi ni watumwa tusiye na faida, tulichomoka mbio. Sema amina. Nimekuletea habari za mtu mmoja aliyeteseka miaka 38, ni umri wa mtu mzima. Halo, alikuwa amepoza, hawezi kwenda mbali, amekuwa hajiwezi miaka 38. Biblia inasema ameteseka sana, amepigwa sana, ameumizwa sana, miaka 38. Jaribu lipo mbele yake. Ninakutia moyo uliopo kwenye viwanja hivi, jaribu lako lina mlango wake, pito lako lina Yesu kama njia ya kweli na uzima wa milele.